Yo, hali gani ndugu mpendwa mtazamaji wa Kapenja TV Online. Na leo tena tumekusogezea moja kati ya udadisi wa EP ya msanii ambaye anafahamika kwa jina la Gasper Boy. Na leo tupo kwenye udadisi fulani, tunataka tudadisi moja kati ya mambo tofauti tofauti ambayo yametokea kwenye EP ya Gasper Boy ambayo imekwenda kwa jina la Random City. Random City akimaanisha kijiji cha Random City. Sijui Gasper Boy idea ya kuchukua Random City iko wapi? Maybe labda anatumaini one day kwenda kuishi Random City. Sijui ya tusogee mbele kidogo na nakwenda kuletea moja kati ya tracklist ya nyimbo hizo za EP ya Random City ambayo ni EP ya Gasper Boy. Afu ukishasikiliza ndo uangalie ipi bora, uweke comment tukutane kwenye comment section ili utuambie nyimbo ipi bora ambayo imekugusa. Na namba 1 imeshikiliwa na Yawe, namba 2 imeshikiliwa na Mami Wata, na namba 3 imeshikiliwa na Gaba, namba 4 imeshikiliwa na Paracetamol, namba 5 imeshikiliwa na Maala Fit Nyagomeni, na bonus track ni Mabok Genge. Inamaanisha kuwa EP ya Gasper Boy imesimamiwa na nyimbo 5 na bonus track ndio ya 6 Mabok Genge. Na nyimbo hizo natumai utazisikiliza na utakwenda kuweka comment kwenye account yetu ya Kaka Benja TV. Kwenye video hii uende kuweka comment nyimbo ipi bora ambayo umeipenda kati ya nyimbo hizo. Na kwenye albamu, kwenye EP ya Gasper Boy tumekwenda kuona kuna kolabo moja tu ambaye ni kolabo alifanya na Nyagomeni, na tukiangalia kuwa sijui ni kwa nini au tuseme upande wa nyumbani msanii ambaye ana trend sasa hivi ni Nyagomeni au vipi? Kwa sababu Nyagomeni mwanzo wa mwaka tu amefanya kolabo nyingi, sio ndani sio nje, nikimaanisha kuwa kama ni ndani basi tumeona kolabo ambayo amefanya kwenye EP ya Dick Real ambaye ni Nile Mbembe, na nyimbo hiyo ndio ilibeba albamu, tuseme ndio nyimbo ya albamu Nile Mbembe. Yaani Nile Mbembe ni nyimbo ambayo Nyagomeni aliperform vizuri tu na Diki, na mpaka sasa nyimbo inazidi kuongoza kwenye namba hapa nyumbani. Na tukienda kwenye albamu ya Bin Justin ambaye ni msanii bora tu ambaye anatokea huko United States of America, anafanya vizuri na ni moja kati ya msanii ambao bado wanapelekana mputa mputa na Gasper Boy, na ndio maana nimeona kwenye ya albamu yake nyimbo ambayo amefanya pamoja na Nyagoman ni nyimbo ambayo imekwenda kwa jina la Bechubene Mboka. Bechubene Mboka yani nyimbo ambayo imeenda vizuri sasa hivi na mpaka sasa hivi inaongoza namba na tumesikia inapigwa tu sehemu tofauti tofauti, na ni nyimbo ambayo iko vizuri sana, ila tukiangalia msanii Nyagomeni huwa sometime kwenye visi zake matusi huwa yanakuwa ni mengi, yaani sijui upande wa BASATA ya nyumbani inasemaje, yani tuseme BASATA au umoja wa sanaa wa nyumbani wanasemaje? Kwa sababu msanii huyo bado kuna mambo fulani ambaye anafanya tofauti, kwa sababu ukifanya nyimbo jua kwamba wewe ni msanii na msanii ni kioo cha jamii. Sasa ukifanya nyimbo jua kwamba sio peke yako au sio familia yako ndo wanaisikiliza, bali nyimbo yako inaenda kwa watu tofauti tofauti. Na ukiangalia bado tuna watoto ambao tunawatengeneza ni kwenda kinyume na maadili. Ila nyimbo hiyo imeenda vizuri na kuna verse ambayo nimeipenda sana ya msanii Bin Justin akiimba kwenye Kibembe bana, sijui kwamba Wakemba Lwembolomo Wanjibimba na Walole wa Shimona ine na Chima. Yani kwa Kiswahili tunasema umehimba nyimbo moja unaanza kuvimba, lini ukaniona nimezima. Bin Justin bana, sijui ametupa kwa nani, kwa sababu tukiangalia Gasper Boy ambaye ni Working Boy, Mr. Working Boy, Mr. Ingrid, kipindi alipotoa Working Boy, basi mpaka sasa Working Boy hajaona nyimbo ya kuizima. Maybe kwenye EP tutasikilizia, ila Working Boy ni nyimbo ambayo mpaka sasa Gasper inazidi kumpa brandi na inazidi kumuongezea numbers, na naamini mpaka sasa kwa muda mfupi tu ambao Gasper Boy ameingia kwenye game, basi ni msanii ambaye yupo vizuri, na kwenye YouTube channel yake basi subscribers ni wengi tu mno. Ya na EP ya tukiangalia kwenye EP ya Gasper, Nyagomeni tena ameshirikishwa. Tukiangalia kwenye Kibibi Soshi, Nyagomeni vile vile kuna nyimbo zake. Tukiangalia kwenye Bin Just pia kuna nyimbo za Nyagomeni. Tukienda kwenye upande wa Dikirili vile vile. Na tukienda nyumbani upande wa Dikirili bado kuna mzozo fulani ambao unaendelea baina ya Dikirili na Nyagomeni kutokana na nini? Pindi Dikirili alipokuwa akiandaa EP yake kuachia EP yake, ilikuwa ipo hivi: Dikirili akihitaji kuwa tarehe fulani na achia kitu changu, Nyagomeni kwenye tarehe hiyo na anaandaa tamasha lake, mpaka ilipelekea EP ya Dikirili iwe inabadilishwa masaa baada ya masaa. Yani leo wanapangilia kuwa tukio litafanyika leo, ila inabadilishwa. Ni kwa vile Nyagomeni hapo kwenye mpango mpaka sasa wa kumpoteza Dikirili mazima. Na basi kama kuna kitu umekifahamu hapo, weka kwenye comment section ili tuzidi kuchangiza mawazo. Na tukienda kwenye upande wa diaspora ambao wapo United States of America, Gaspar Boy ni moja kati ya watu ambao wana mpango mpaka sasa wa kumzima Bin Justin ambaye Bin Justin aliingia kwenye mpango wa kuachia albamu yake, ila tukienda kwenye upande wa Gaspar Boy aliposikia kuwa Bin Justin anaachia albamu, naye akastukiza kuachia EP yake. Yani mambo ni bomba bomba, yani nyuzi ni mubashara, na mimi hapa ni P Just Pro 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 ya bana. Yani inafurahisha sana, yani EP ya Gaspar Boy. Basi tuendelee kuenjoy EP ya Gaspar Boy ambaye ina nyimbo ambazo zina majina tofauti tofauti. Hipo Paracetamol, ipo Maala, yani Maala, kwenye Maala nimesikia kuna verse ambayo inasema bana bahete maala, yani watoto wanamkaha kwa Kiswahili ase. Gaspar Boy jamani, namkubali sana Nyagomeni na yumo, ila kuna kolabo moja sijui kuwa kumuona braza yake Jenny Boy, sijui kuwa kumuona Emoda, sijui kuwa kumuona Afri au kumuona Ben Just mpaka afanye na mtu mmoja tu Nyagomeni, sijui imekaaje hiyo. Basi tukutane kwenye comment section, nahitaji comment ziwe fupi aise. Chao, hii hapa ni Kaka Benja TV Online. Basi usisahau kusubscribe, comment and like ili uzidi kujua mambo mengi na kupata news tofauti tofauti. Tupo kwa ajili yako mpendwa. Welcome to Kaka Benja TV.
Hii ni KB TV Online. Backlash.